Naam, mtazamaji wa Alama Online TV, karibu katika kipindi chetu cha Story za Mtu 2 bee. Ujitambulishe watazamaji wa Alama Online TV waweze kufahamu
Kwa majina naitwa ni Miondoko ni Chunga, au kwa jina jingine naweza nikaitwa ni Shaibwani Chalandula ni Chunga.
unajishughulisha na mishe gani hapa mjini?
Aha, mimi ninajishughulisha hapa mjini, mimi ni fundi ujenzi.
Ah, okay. Tofauti na fundi ujenzi ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho?
Sana.
Unawezaje kumudu shughuli zote hizi?
Kubalansi, uwezo kwa balance ni sehemu ni moja, kwa sababu zote zinalipa. Kwa sababu ikitokea ni shughuli ya usanaa, kwa sababu shughuli ya usanaa ina maana inakuja ni hivi. Huwezi ukafululiza yani moja ni kwa moja, kwa sababu nitakuwa ni kuna kitu kinachoitwa ni nukta.
Okay.
Ni kipindi. Unaona bwana, kwa sababu kutengeneza kile kipindi yani kile kikawa vizuri katika ni sanaa, unaona bwana, maana ni elimu kwa jamii. Basi yani baada ya hapo basi wakati ule unaendelea na shughuli zingine tofauti, yani mbadala.
Wewe ni shabiki wa timu gani
Hapana.
kwa Tanzania hapa?
Hapana, si shabiki wa timu yani yote ila nilikuwa ni mshabiki yani kwa kipindi yani kile cha awali. Changamoto ambazo nazikwepa katika ni mpira kwa sababu moja ni kwanza ni ugomvi, kwa sababu mimi ugomvi wao sipendagi.
Wewe ilikuwaje sasa ukachomoka sasa ukasema wewe ushabiki hutaki tena?
Bwana, kilichoning'oa. Alo, kuna mambo makubwa. Hivyo hivi unaweza ukacheka ni sana, lakini kumbe kuna huzuni ndani yake. Ili nalo la kubaini. Maana yake ipo hivi. Wakati huo tulifungwa magoli yani matatu kabla hatujarejea lile la nne ile. Sawa. Basi kulikuwa kuna mchezaji yani nani, sio mchezaji, mshabiki naye alikuwa ni mshabiki, kuwa kushabikia katika ile timu kuwa hatujacheza yani vizuri, unaona? Kwa hiyo
Huyu alikuwa mshabiki wa timu gani?
hakuweza yani kueleweka.
Kwamba mlikuwa mnatazama naye mpira kwenye kibanda umiza.
Ehe, kibanaumiza.
Okay, lakini yeye uwe mshabiki amkumuelewa ni wa timu gani?
Tukuelewa timu gani kusema mwenzetu yani labda yuko ni Senegali au kusema labda ni yupo ni Tanzania, hakuweza yani kueleweka. Lakini basi baada yani ya hapo, unaona kuna mwanajeshi yani mmoja alimkunja hivi yani akamgonga yani kichwa yani kimoja mpaka meno yote ya sebleni yani akang'oka.
Kwa nini alimkunja akamgonga kichwa?
Aha, ni ushabiki batili. Manake hakueleweka kusema ina maana kama labda angekuwa yupo jeshini, una bwana haeleweki kusema yupo katika ni jeshi yani lipo huku au mazingira ni yapi.
Anashabikia upande gani zaidi?
Upande alikuwa na shabikiani zaidi, mimi nafikiri mwanajeshi alikuwa anatengeneza yani amani, kwa sababu yeye hakuweza yani kueleweka kusema yuko katika sehemu gani. Ndio maana mpaka afikia yule mwanajeshi akamsurvive yani kitu yani cha namna hiyo. Basi yani meno yote yani ya sebleni basi yani akang'ooka kwa muda ule ule. Na ndicho ambacho kiweze kukanifanya yani mimi nikakosa yani kabisa yani hata amani ya mpira. Nikaendelea kufuatilia, labda pengine moyo unaweza yani ukarudi kufanya nini, kurejea katika ni ushabiki yani ule lile niweze ni kulisahau, lakini bado nikaendelea, nikaona ugomvi bado unakuwa unafanya nini, unazidi yani kuendelea.
Kwenye sanaa unatumia jina gani?
Kwenye sana natumia ni miondoko.
Miondoko. Kwa nini miondoko?
Chunga. Miondoko, kwa sababu yani mimi yani jina la miondoko ni bwana, mimi sikuweza kujipa jina hilo, ila ni jamii iliyonizunguka, ni wana Mafinga.
Wakaamua kukuita miondoko.
Baada ya kipindi hicho nilikuwa mpiga picha.
Miaka gani hiyo?
Ni mwaka 1998, 99 na kadhalika na kuendelea.
Yaani mimi nataka nijue kwa nini walikuita miondoko.
Bwana, kuna kiatu yani kimoja yani kilikuwa kikubwa, kilikuwa kinanisumbua sana. Utembeaji. Nilikuwa nahangaika nacho kile kiatu yani kutembea, kwa sababu kilikuwa kikubwa ni mno. Sasa ninapohangaika basi kikatengeneza ni style fulani ya utembeaji.
Ya kutembea. Ulikuwa unadunda hivi.
Sana. Na si yale kidogo yani. Sasa yani ninapohangaika yani ukajua labda najinoma, kumbe mimi nahangaika yani kutembea.
Yaani wewe kwamba wewe kile kiatu kile kiatu kilikuwa kinasababisha wewe utembee kwa kudunda.
Ehe, kilikuwa inatengenezea ni miondoko fulani hivi, wakasema miondoko ndo anakuja mpiga picha.
Mlikuwa mnatumia kamera za aina gani?
Aya, shika.
Unachokuwa unakifanya kwanza, moja, ujiamini, na ukiamini kile unachokuwa unakifanya ni nini unachokuwa unakifanya.
Naam, mtazamaji wa Alama Online TV, kipindi chetu cha Story za Mtu 2bee, leo tulikuwa na Miondoko. Bwana Miondoko anakuambia lazima ujiamini kwa kile ambacho unakifanya. Mpaka time nyingine, jina langu mimi ni Tenya Brown T Breeze. Katika Instagram napatikana kwa jina la Tenya Brown underscore. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Check na sisi ili tuweze kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe channel yetu. Behind the camera Rivari OG, lakini pia pamoja na Mpoma Kani, Mpoma photographer wanajulikana hivyo. Mpaka time nyingine katika kipindi chetu. Chao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.